Sasa Ambundo Dickson, pasi nzuri ya Saido Ntibazonkiza. Fiston Mayele amechanja mbuga, pasi ya kwanza akigusa vizuri, kamzunguka Mohamed Manga, kalala. Fiston Mayele yuko kwenye Ambundo.
Nafikiri Yanga pia huo uwezo wa kutengeneza jana nafasi nyingi kidogo ulikuwa ni mdogo. Nafikiri chance ambayo aliipata kipindi cha kwanza, at least unaweza kusema ilikuwa ni half chance, ni ile cross ambayo alipata Fiston Mayele akashindwa kulenga on target kile kichwa chake. Goli ambalo wamelipata ni goli ambalo kila mtu ambaye amehusika kwenye lile goli amefanya kazi yake ipasavyo, na sio tu kazi yake ipasavyo, lakini alitoa zaidi ya 100% kwenye lile goli. Ukiangalia alianza kwenye ile kutengeneza ile goli, si kwamba ni Ambundo peke yake. Ukiangalia ule mpira ulikuwa ni kama unagombaniwa na Dickson pamoja na Adamu. Dickson akafanikiwa kuubutua ule mpira, lakini angalia jinsi ambavyo Saido Ntibazonkiza alivyoua vizuri ule mpira. Alijua kuna nafasi ya kutengeneza counter attack, kwa hiyo hakuona ule sana faida ya kuupoza ule mpira. Kwa hiyo ni kama aka ubendi fulani hivi pembeni kwa Ambundo.
Ambundo.
Ambundo first touch yake pia ilikuwa nzuri, ni kama ile first touch yake akauset mpira akaiona pasi kwa Fiston Mayele. Na Mayele pia sio tu kwamba amefanya ile run ya kwa nguvu tu kwa bahati mbaya, alikuwa anajua kwenye sehemu kama zile hatakiwi tu yeye kukaa katikati ya wale masenta back wawili, akaenda kuitafuta nafasi pembeni kabisa ya uwanja, na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Mayele awe hatari zaidi. Si tu kwamba muda wote atajisalimisha kwa masenta back wa timu pinzani, anaweza kwenda kwenye flanks za pande zote mbili, akaenda kwenye flanks ya pembeni, jinsi ambavyo alivyokimbia na ule mpira. Mayele yupo competitive sana, sio kwamba ana nguvu tu, lakini muda wote yupo tayari kwamba mimi nitashindana na wewe.
Shindani.
Na ukiangalia nafasi kubwa alikuwa nayo Mohamed Manga, Mayele alikuwa yupo nyuma kabisa, Manga alikuwa kama anamface hivi, lakini jinsi ambavyo alivyokimbia na akatumia na zile nguvu kidogo ikawa kazi kubwa sana kwa Mohamed Manga. Na kitu kikubwa ambacho alikifanya Ambundo si kwamba tu kutengeneza ule mpira kwa Feston, lakini saa nyingine wanasema kuna maeneo yale kwenye mpira, kuna maeneo unatakiwa ucreate na upenetrate. Umetengeneza nafasi lakini na wewe jaribu kufungua nafasi nyingine. Ndio kitu ambacho amekifanya Dickson Ambundo. Ametengeneza nafasi kwa Mayele lakini na yeye akajua nini ambacho anatakiwa kufanya, akafanya run tena, si tu kumfuata kule kule kushoto, aka cut in, akajua Mayele yupo kule, mimi natakiwa ni cut in, nije katikati ya uwanja, na akaja nafasi ikatokea. Jinsi ambavyo ameupress ule mpira golini nzuri sana hiyo.
Hivi wakati Mayele anaingia, nafikiri hata yeye alikuwa na nafasi ya kupiga. Yaani Ambundo ni kama alikuja wakati sahihi na katika eneo sahihi.
Alishajitenge
Pengine alikuwa na wakati mzuri wa kupiga zaidi ya Mayele.
Angeweza, lakini Ambundo alikuwa kwenye nafasi ambayo aliface goal.
Yeah.
Mayele ingebidi atani kupiga, lakini Ambundo yeye lango analiona kwa sababu walikuwa wamekutana.
Ageuke.
Mayele alipaswa ageuke na kupiga, angeweza kufunga au nini, lakini Dick alijua, Amini Dickson alijua exactly ambacho anachotaka kukifanya. Yaani alikuwa na asilimia nyingi sana, na ndio maana angeweza kumpisha Mayele aendelee na nani yake, ana bao lake lingekuwa ni zuri sana, miongoni mwa bao mazuri msimu huu kama angekuwa amefunga tuseme Mayele mwenyewe kwa ile kazi alifanya kule kushoto.
Yes.
Lakini kusema kweli Ambundo alijua exactly alichokuwa anataka kufanya. Mimi katika hili bao nataka nizungumzie kitu kimoja, Hamed, kwa nini polisi walifungwa? Mara nyingi wachezaji wetu hata Euro mechi inakwenda vile dakika ya 60, unategemea Yanga watafanya build up ya kawaida kama kawaida, pap pap pap. Sasa Ambundo amewa surprise na Mayele akawa surprise zaidi. Ni combination ya acceleration mbili za hatari. Jinsi Dickson na Ambundo alipopokea ule mpira, ali accelerate kasi sana, alafu akauachia na Mayele akaenda kasi, lakini muangalie Ambundo alikotoka baada ya ile pasi alompasia Mayele, amekimbia kama hatua 50 kuja kuscore. Kwa hiyo waliamua wafanye kitu kimoja kwa haraka sana, lakini wangeanza tena kulia, kushoto, katikati hivi. Kwa hiyo waliwa surprise.
Yeah.
Sports Arena.